Yes, hello, hello, mambo vipi, mambo vipi my friend, I hope uko poa, natumai unaendelea vyema kabisa. It's me Teacher Sharak once again, tumekutana tena kwenye channel hii kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu elimu yetu ya Kitanzania. Na leo hii nataka kuzungumza na wale ambao wana ndoto, dreams za kusomea masomo ya afya. Yaani wana malengo ya kuja kuwa wafanyakazi wa afya, madaktari, manesi na kadhalika. Wengi hawafahamu ni zipi kozi ambazo zinahitajika ama unaweza kwenda kuzisomea kwa yule ambaye una malengo ya kusoma masuala ya afya. Wengi wanafahamu tu uuguzi ama nursing, maabara pamoja na udaktari. Lakini sio tu hapo, kozi ziko nyingi sana. Lakini je, chuo gani ama vyuo gani ni bora zaidi vinaweza kukupa elimu nzuri na kubwa ambayo itakusaidia sana katika masuala ya afya? Namna halisi na nzuri ya kuchagua chuo kilicho bora kwa ajili ya masomo ya afya. Hii ndiyo mada ama topic ambayo imeniwia kukuandalia video kwenda kuijadili katika siku ya leo. Kikubwa zaidi, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, tafadhali usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila wakati zinapokuwa zinatoka. Katika jamii zetu zinazotuzunguka, masuala ya afya yamekuwa masuala muhimu na ambayo ni tegemezi sana katika jamii, kwa sababu kila kukicha wanapatikana wagonjwa, kila kukicha wanapatikana watu ambao afya zao zinakuwa hazipo vizuri. Hivyo wanahitajika watu wenye uwezo wa kuwasaidia watu hawa katika masuala ya afya kwa ujumla. Hivyo ndio maana watu wengi wamekuwa wanawiwa kufanya kazi hii ya kujitolea ama kazi yenye thawabu nyingi zaidi kwa ajili ya kuokoa ama kusaidia kurudisha uhai wa watu wengine ambao wamepitia katika changamoto hizi. Sasa kama nilivyosema awali, wengi wanashindwa kutambua ni kozi zipi anaweza kwenda kuzisomea akabaki katika masuala ya afya. Wengi tunafahamu tu kozi chache kama vile maabara, udaktari pamoja na uuguzi, lakini kiuhalisia kozi ziko nyingi sana. Mfano wake kuna kozi inaitwa tiba kwa njia ya mazoezi ama kitaalamu wanaita physiotherapy, ambao ndani ya kozi hii utajifunza namna kumsaidia mgonjwa kupata matibabu kwa kumpa mazoezi tu bila kumpa dawa ya aina yoyote. Ukiachana na hiyo, kuna tiba kwa njia ya kazi, unampa mtu kazi, ndani ya kazi ile anapata matibabu ya ugonjwa wake. Hiyo inaitwa occupational therapy. Nayo pia ni kozi ambayo unaweza kwenda kuisomea na bado inahitaji watu wengi ama wataalamu wengi sana katika kozi hiyo. Lakini pia kozi nyingine ni kama ufundi wa vifaa tiba, tunaita biomedical engineering. Bado ukisomea kozi hii, wewe utahesabika miongoni mwa watu ambao bado wanafanya kazi za afya, manake unadili na vifaa vinavyotumika kutoa tiba kwa watu. Mfano x-ray imeharibika, lazima awepo mtu ambaye ndo kazi yake kutengeneza vifaa hivi kwa ajili ya kuja kurekebisha. Bado ni scope ya afya. Ukiachana na hiyo, kuna zile tulizoea kama uuguzi pamoja na unesi ama nursing. Hii imezoeleka, inafahamika. Lakini pia kuna ufamasia wa madawa aka pharmaceutical sciences. Hii pia ni kozi ambazo zipo zinafahamika. Pia kuna maabara au laboratory sciences, kuna radiology pamoja na diagnostic. Lakini ukiachana na hiyo, kuna utunzaji wa taarifa za kiafya au tunaita health management information system. Unakuwa ni mtu ambaye taarifa za kiafya za wagonjwa kazi yako ni kuzitunza kwa ajili ya kukeep record na kujua nini kifanyike ili mtu huyu kulingana na rekodi zake basi apate kusaidika katika ugonjwa huo. Kwa hiyo hizo zote ni baadhi tu ya kozi ambazo zinawagusa wale wanaohitaji kwenda kusomea masuala ya afya. Ila kiuhalisia kozi ziko nyingi sana. Usikariri tu kwamba lazima ukawe daktari au muuguzi au pharmacist. Ziko nyingi sana, unaweza kupita nazo kwenye issue za afya. Sasa niende moja kwa moja kwenye point ambayo ndio lengo la kukupa mbinu kubwa tano zitakazokusaidia kuchagua chuo bora kitakachokupa elimu ya kutosha kwa ajili ya scope ya masuala ya afya. Mbinu ya kwanza, hakiki ubora wa chuo unachotaka kujiunga. Ni kawaida baada ya vyuo kuwa vimetangazwa, matokeo yametoka, wanafunzi huombwa au huruhusiwa kuomba nafasi katika chuo fulani. Sasa kila mwanafunzi huwa anaomba nafasi katika chuo ambacho kwake yeye ameona ni bora. Wengi huwa tunafuata mkumbo kuomba nafasi katika vyuo hivyo, lakini tunasahau kwamba lazima uhakiki chuo unachotaka kwenda. Na baada ya vyuo kuwa vingi ndani ya Tanzania bara na visiwani, Huwa kuna bodi maalum kwa ajili ya kuvisimamia na kuvihakiki vyuo ambavyo vinapewa kibali cha kutoa mafunzo hayo. Ipo bodi ya NACTE kwa ajili ya vyuo vya ngazi ya diploma pamoja na ngazi ya stashahada, lakini pia vipo vyuo vinavyosimamiwa na TCU kwa ajili ya vyuo vyote ambavyo ni vya ngazi ya shahada pamoja na postgraduate. Amini shahada pamoja na shahada ya uzamili. Kwa hiyo hivi vyuo vyote kabla hujachagua chochote, hakikisha listi ama jina la chuo hicho inapatikana kwenye listi ya orodha ya wahakiki wa vyuo hivyo. Kama ni TCU, basi hakikisha chuo chako kimeorodheshwa kwenye listi ya TCU. Kama ni NACTE, hakikisha chuo hicho kimeorodheshwa kwenye hiyo orodha ya NACTE, ili kujihakikishia kwamba chuo unachoenda sio chuo cha kubahatisha, ni chuo ambacho kimethibitishwa na kimepewa nafasi ya kutoa kozi hiyo. Pointi ya pili ya muhimu wa kuangalia ni ada ya chuo husika. Ni kawaida kwa vyuo vya serikali mara nyingi ada zinakuwa chini ukilinganisha na vyuo vya watu binafsi. Kwa hiyo wewe lazima ujikague uwezo wako, uwezo wa familia yako kifedha kabla hujachagua chuo cha kwenda kusoma. Unaweza ukachaguliwa chuo ukapata kozi nzuri, lakini kumbe ada ya chuo kile inaweza ikapelekea familia nzima kuvunjika, kwa sababu pesa inayohitajika kulipia ada itatakiwa kuuzwa nyumba na kiwanja ambacho mnaishi na familia yako ili wewe uweze kusoma. Sasa kabla haujachagua chuo hicho, lazima kwanza uangalie ada ya chuo hiko utaiweza. Hilo ni jambo la pili la kuzingatia kabla hujachagua. Lakini jambo la tatu, lazima uangalie mazingira halisi ya chuo. Si lazima wewe ufike, tafuta hata mtu ambaye alishawahi kwenda katika chuo hicho akueleze ama akuelekeze mazingira ya chuo kile yanakuhitaji uwe mtu wa aina gani ili uweze kukopa na kufaulu kwenye mazingira yale. Kama unavyofahamu, kuna baadhi ya vyuo viko mjini sana, kuna baadhi ya vyuo viko kijijini sana. Kipo chuo ukichaguliwa, hata kama ada ni shilingi 500 tu, lakini utashindwa kuishi kwa sababu gharama za maisha maeneo yale yanayozunguka chuo kile ni magumu sana. Ndio maana lazima uhakikishe mazingira ya chuo hiko unayaweza, kwa sababu unakuwa na vitu viwili. Cha kwanza ni ugumu wa masomo ama kozi unaenda kuisomea, lakini cha pili ni ugumu wa maisha ya mazingira yanayozunguka chuo hicho. Ndio maana kabla hujaamua kuingia chuo fulani, hakikisha umefanya utafiti wako kwa kina na kugundua kwamba mazingira yale utaweza kusurvive kwa urahisi huku ukiendelea kupiga kitabu. Issue ya nne ni ubora wa walimu. Hili lazima uulize pia kwa watu wengine. Kuna baadhi ya vyuo wanaenda wanafunzi karibia 120, lakini wanakuja kufaulu ama kugraduate wanafunzi 20 pekee, 100 wote wamedisco. Si kwa sababu somo ni gumu, kwa sababu somo hilo hilo, kozi hiyo hiyo, ila kuna vyuo wanaenda wanafunzi 300 na 300 wote wana graduate. Kuna shida hapa kwenye walimu. Kwa lazima ufanye utafiti ugundue kwamba chuo hiki na hiki na hiki walimu wake wanashika sana ama wanaachia sana, uende umejiandaa kwa namna gani. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo si lazima sana lakini ni muhimu, ni lazima uhakiki ushirikiano wa chuo utakachoenda kukichagua pamoja na vyuo vingine vya ndani na nje ya Tanzania. Mfano, nina ndoto za kusoma chuo ambacho kitaniwezesha kwenda kufanya kazi nje ya Tanzania. Lazima niangalie chuo hiko kina uhusiano gani na vyuo vingine vya nje ya nchi hiyo, ili nitakapomaliza pale nipate unasema nini, connection ya urahisi kwenda huku ambako nimetarget kwenda kufanya kazi. Kuna baadhi ya vyuo havina kabisa connection na vyuo vya nje. Usitegemee kutoka pale utapata connection ya kwenda nje, si rahisi. Kwa lazima ujaribu kulikagua na hilo kama una dream ya kufanya au ya kutimiza ndoto yako hiyo. Nadhani kwa hayo machache umenielewa sana. It's me Teacher Sharak. Kama una swali weka kwenye comment. Usisahau kugusa alama ya kusubscribe na kusihi ili tuwe pamoja kila wakati nitakapokuwa natoa video zangu. Konnichiwa.